Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu kuweza ku unlock information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunacheka kazi kali kama hizi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. As we all know kwamba tayari Samatta dili lake la kusainiwa Aston Villa tayari limekamilika, na kikubwa ni pale ambapo Samatta siku ya jana ameweza kukamilisha kile kitu ambacho kilikuwa kikimkwamisha kwake yeye kuweza kuanza kukichapa katika klabu ya huko England ambayo inafahamika kama Aston Villa. Kikubwa ni pale ambapo Watanzania wameweza kuonyesha love kubwa. Nataka nikusogeze katika hilo, lakini Watanzania licha ya kwamba wameonyesha love kubwa, pia mwenyewe Samatta amechukua nafasi ile baada ya kusainiwa katika klabu ya Aston Villa, amechukua nafasi ile kuweza kuwashukuru wale mashabiki wa kule KRC Genk ambapo alikuwa akikichapa na kusema kwamba ni mashabiki ambayo waliweza kupendezesha career yake, waliweza kumpa love la kutosha, na kila mtu anakumbuka kabisa the way ambapo Samatta alikuwa akikubalika katika klabu hiyo ya KRC Genk, ambapo kwa taarifa zilizopo ni kwamba ameipatia klabu ya KRC Genk magoli 79 na ametoa assist 20 kwa kipindi ambacho alikuwa akikichapa katika klabu hiyo ya KRC Genk. Kwa hiyo Watanzania ni wakati mzuri wa kuweza kujivunia matunda ya kijana wetu ambaye anafahamika kama Mbwana Ali Samatta. Baada ya kuwa Samatta amesainiwa na ametuthibitishia kwamba tayari kasha sign rasmi na amemaliza kile kitu ambacho kilikuwa kikimkwamisha ambacho ilikuwa ni mkataba wa kazi, au amefanya hivyo, amemaliza kila kitu. This time around wa Tanzania mwamko wao umekuwa ni mkubwa kuhusiana na Samatta kusainiwa katika klabu ya Aston Villa. Mtu ambaye ameweza kutia utani ni pamoja na Idris Sultani. Idris Sultani ameposti kwamba wengi tunashangilia Samatta kwenda kusainiwa katika Aston Villa, lakini wengi tunashangilia kupata sehemu ya kwenda kulala pale siku ambapo tutaenda England. Lakini kikubwa ni pale ambapo Samatta ameweza kuposti clip ambayo alikuwa akihagwa na KRC Genk. Watanzania wengi wameweza kuenda faster na kudondoka katika ukurasa wa Mbwana Ali Samatta na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama Diva the Boss kaweka emoji ya love, Bidazen kaweka 100, Professor J kasema all the best Captain Diego, Drama TZ kasema deep, alafu akawa ameweka ile emoji ya okay. Mtu ambaye anafahamika kama Mweusi wa Weusi 360 kasema wazungu wapo lili bro. Mtu ambaye anafahamika kama Jojolicious kasema congrats baba, haina kufeli. Kapaya TV kasema hongera sana. Okamati nikaweka emoji za kushukuru. Mtu ambaye anafahamika kama Romain CR 28 kasema thank you Samagol. Mtu ambaye anafahamika kama weza kusoma hii comment. Mtu ambaye anafahamika kama Alexander Libe nikasema thank you and good luck Samagol. Mtu ambaye anafahamika kama Onithelo kaweka emoji za kupiga makofi. Mtu ambaye anafahamika Arizona Konde Boy kasema deal done. Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzidondosha katika ukurasa wa Mbwana Ali Samatta kufuatia yeye kuondoka katika klabu ya Genk kuelekea kule Aston Villa. Wengi walikuwa wakimpongeza Samatta na kumtakia kila laheri kule aendako. Kikubwa wa Tanzania ambacho tunakisubiria ni kumuona Samatta aking'aa na akiweza kutuwakilisha vyema katika mipaka ya Ulaya. Huenda Tanzania tukaja tukaona bendera yetu ikipepea kutokana na hiki kipaji alichojaliwa huyu kijana Mbwana Ali Samatta. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunamwombea Samatta kila la heri. Utaweza kuniwekea maoni kwenye comment section. Boom shakara.